Haya, nashukuru kwanza kunipa na neno. Nashukuru kwa gisi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wametupokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asanteni.
Nahodha.
Tumalize na maswali.
Oh, sorry. Okay, sir.
Kama timu mwenyeji kwenye mchezo wa kesho?
Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex pe tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, ila tutacheza.
Naitwa Mkazi Kumbembo, natoka Radio Faraja FM Shinyanga. Mwalimu, ulipata nafasi ya kucheza na Pamba kwenye Bonanza, mechi ambayo kiutaalamu huwezi ukaijaji mita robo kwamba ilitoka sare na Pamba, kwa hiyo kwenda kwa Yanga inawezekana ikawa ni underdog. Nadhani kiufundi wewe unajua ni kitu gani kilichojitokeza kwa muda ambao umekuwa hapa Tanzania, umekaa Mwanza kucheza na Pamba, umekuja Dar es Salaam, umekaa karibu wiki. Ukiangalia kiufundi na kimazingira, unafikiri kuna kitu gani ambacho umeona kwako inawezekana ikawa ni kikwazo kuelekea mchezo wa kesho, ama ni faida gani uliyoipata kiufundi na kimazingira kwa muda wote uliokaa umekaa hapa Tanzania?
Mechi hazifananaki. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndio gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi.
Na uzoefu kwa faida kwako kuweza kuibuka na ushindi.
Hiyo nawazia kifundi siwezi iongelea hapa. Na siwezi iongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza machi ya Azam na machi ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia. Fundi gisi tumepanga sisi. Ila Yanga ni timu nzuri, inajua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sisi haitutii oga. Tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi njoo wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Mchezo huu unauchukulia kiwepesi au kiugumu kwa aina gani?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu.
Kocha, rekodi za Young Africa season iliyopita kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia mwanzo wao kwenye huu msimu wakiwa Dar es Salaam zimekufanya pengine ukabadilika zaidi kimbinu tofauti na ulivyomaliza msimu?
Tukisema mwaka jana na sisi tuliwahi kufika pale walifika. Tuliwahi pa cheza Champions League na miaka inaisha, lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivi. Sasa hivi ndio tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutawaonesha kama hatutizami ya mwaka jana, tuko kwa kisasa.
Kiufundi pengine eneo lipi ambalo unaamini Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo unaamini Yanga wanaweza kuwa dhaifu zaidi?
Sisi pandisha kidogo.
Kiufundi kama kocha, unaamini eneo lipi ambalo Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambapo pengine wanaweza kuwa wako dhaifu zaidi kwa jicho la kiufundi ambalo wengi hawalitazama?
Wako bora fasi yote sa naona kifundi wako bora tu, timu yote iko vizuri.
Dada huyo Kule